Walikuwa wanataka viongozi wa kanisa walikuwa wanataka kuacha kumtumikia Mungu. Mchungaji analizila kanisa, memba anasema tuanzishe kikundi chetu, mwingine anasema tufuate utaratibu wetu, mwingine anasema pakatokea mavurugano katika mji wa Korinto. Paulo akaja kuambia, ndugu zangu, muimarike na muendelee kuifanya kazi ya Bwana. Nimekuja kuambia kwamba hiyo kazi ambayo umeifanya usiache kuifanya, endelea kuifanya, kwa sababu Yesu Kristo amekufanya kuwa kuhani, na wewe kama kuhani una kazi ya kuchochea moto wa madhabahu ndani ya familia yako, moto wa madhabahu wake ndani ya Mbeya Jiji, moto wa madhabahu wake ndani ya kanisa lako, moto wa madhabahu wake, moto wake daima. Haleluya! USIJIDHARAU. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu ambavyo anaweza kutumia. Hivyo ulivyo. Kuna mfalme katika kitabu cha Wafalme ameanza kutawala na miaka 6. Mwingine ameweza kutawala na miaka 9, mwingine ameweza kutawala na miaka 12, lakini kwa sababu ya mafuta ambayo yalikuwa juu yao, mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya ule moto ambao waliupokea. Haleluya! Usizime moto wa Mungu, usizime. Hizi ni nyakati ambazo watu wanaweza kaona ni za uamsho, lakini kuna watu wachache wakawa wameamka, wengine wakawa bado wamelala, lakini nyakati za uamsho hizo hizo. Sasa kuwa makini, usiwe mmoja wapo watu ambao wamelala. Kwani ukumbuki habari ya wanawali 10? Watano walikuwa wajinga, watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa ni wenye busara, si ndio? Kuna wale ambao walikuwa na busara wakaendelea kuwa na mafuta. Mafuta ni nini sasa? Wakatunza mafuta yao wanawali waliokuwa na akili. Sasa ilikuwa ni mafuta ya kulia au ni mafuta ya taa tu, mafuta ya taa mbona?